Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii nipo hapa kujuza taarifa ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kama mara ya kwanza unatembea Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kupata zetu update za kila wakati. Bwana, moja kwa moja bila kupoteza time bwana, issue nzito tuweza kukuandalia inamhusisha bibie Kajala Frida Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Rajab Abdul Ali Mticha Konde aka Bakhresa. For this time bwana anajiita jeshi kutokana basi na mambo ambayo amekuwa akiyafanya, amekuwa ni mambo ya kufight bwana, mambo ya kukatisha tamaa, lakini amekuwa ni mtu ambaye hakati tamaa na anasonga mbele bwana. Tunafahamu kama wawili hao tayari wameshaweza kurudiana na penzi lao limeweza kurudi upya kwa spidi kabisa, tofauti na jinsi watu ambavyo walikuwa wanafikiria. Sasa hii imewashangaza watu wengi sana, especially ni wale ambao bwana mafansi wa timu pinzani, nazungumzia upande wa Diamondplatnumz pamoja na Alikiba upande huo hapo. Sasa ukiachana na wale mashabiki wa Konde Gang ambao walikuwa wakililia siku zote bwana kupata nafasi ya Kajala kwamba msamehe Harmonize naweza kurudiana kama ilivyokuwa hapo zamani. Pia kama tunavyoona for this time bwana Harmonize na Kajala ndio wamekuwa ni watu ambao wanakula bata sana, na hii imekuwa ni sehemu ya kwenda kuvinjali ama time ya kuweza kuvinjari na kusahau ile ya zamani ambao bwana Harmonize mtu mzima aliweza kuteseka sana mpaka kuhakikisha amerudisha penzi upya la bibie Kajala Frida Masanja. Mpaka sasa hivi tunaona bwana Harmonize bwana, kama tunaweza kuona Instagram aliweza kuweka Insta story ambayo ikionyesha ameweza kurekodi kitanda pamoja na chumba na picha ambayo iko ukutani, yani chumba ambacho analalia Harmonize pamoja na Kajala, ameweza kuweka wazi kupitia Instagram, na pia akaweza kuweka clip ambayo bwana ilikuwa inaonyesha vitu ambavyo ameweza kununua vitu vya thamani na Kajala akaweza kuappreciate kupitia Insta story yake na kuweza kuweka na kuweza kumshukuru na kuandika asante baby, mwishoni akaweka emoji za kucheka. Sasa hii inaonyesha kwamba wawili hapo bwana penzi lao limekuwa ni moto kweli kweli, tofauti na jinsi watu ambavyo walikuwa wakizania. Sasa issue nzima bwana katika siku ya leo bwana, issue nzito imekuwa ni issue kwamba Harmonize na Kajala bwana wameweza kuwapa kiapo mbele ya shehe. Huyu ni shehe bwana ambaye alikuja pale mbele ya Harmonize na Kajala pamoja na mwanao mtoto wa Kajala Frida Masanja, anazungumzia Paula ambaye alikuwa amekaa chini. Wameweza kuwapa kiapo mbele ya shehe huo, mbele ya huyo shehe kwamba watafunga ndoa. Na hii bwana ameweza kuifanya Harmonize ili basi kumthibitishia kwamba Kajala kwamba hataweza kufanya tena makosa kama ya hapo awali ambayo aliweza kuyafanya, yakasababisha bwana penzi lao likaweza kuvunjika na hatimaye wakatengana. Sasa ujio huo wa shehe bwana pale Konde Gang ambao bwana walikuwa wanahusika watu wawili, Kajala pamoja na Harmonize, huku Paula akiwa kama mtazamaji tu pembeni na shehe ndiye bwana aliweza kufanya ibada fupi ya wawili hao kuweza kuombea bwana mahusiano yao yasije kupata mitikasi tena ama kupata doa na kupelekea bwana yakatokea kama aliweza kutokea hapo awali. Sasa huu mchongo mzima ameweza kukamilisha mtu mzito, mtu mzima Harmonize Rajab Abdul Karim Ticha Konde. Na hii inaonyesha kwamba Harmonize bwana kwa yale makosa ambayo aliweza kuyafanya amejutia sana, mpaka kuweza kufikia hatua bwana kuweza kumuita shehe ili kusudi bwana aweze kuweka baraka katika mahusiano yao, kuweza kuweka baraka isiweze kutokea ya kutokea tena ambayo ataweza kuwafanya watengane na kuweza kutenganisha penzi lao, ambapo Harmonize bwana ameweza kutumia nguvu kubwa sana mpaka for this time tunamuona furaha yake imeweza kurudi kama ilivyokuwa hapo awali. Tunafahamu kabisa Harmonize aliweza kuweka mabango kule jijini Dar es Salaam na kuweza kuweka pesa ndefu sana kupitia hilo bango, ambapo si takriban ya chini milioni 12 pamoja na kuweza kulipia TRS chini ya milioni 8, ambalo bango hilo hapo mpaka sasa hivi bwana lipo pale jijini Dar es Salaam ambapo litakaa kwa miezi 6. Baada ya hapo bwana Harmonize aliweza kununua maua na kutaka maua hapo yamfikie bibi Kajala Frida Masanja, lakini maua yapo yaliweza hayakufanikiwa mpaka kufikia stage bwana maua yakakauka. Sasa Harmonize hakukata tamaa, aliweza kununua vitu vya thamani kama ikiwemo cheni ya gold ili basi aweze kumpelekea Kajala, lakini hakupatikana mtu wa kupeleka, na Kajala aliweza kuona vitu vyao lakini hakutuma mtu yote wala kutaka kwenda kuchukua. Baada ya hapo Harmonize bwana aliweza kununua magari. Baada ya sakata hilo hapa ndio hivyo ilivyokuwa moto kweli kweli, ambapo Harmonize aliweza kununua magari mawili ambayo yalikuwa yameandikwa jina la Kajala. Ambapo magari hapo bwana alikuwa ni Range Rover nyeupe pamoja na ile nyeusi. Sasa bwana baada ya kuweza kushusha magari haya hapo, kukawa na skendo nyingi sana mitandaoni, wengi wao wakimwijia juu Harmonize wakidai kwamba mapenzi yamemteka, wengine wakidai kwamba Harmonize sio mwanaume wa kweli, anajiita jeshi lakini mbona mapenzi yanamsumbua.
Kwamba ameweza kushindwa kuyastahimili mapenzi, anaweza kufanya vitu kama hivi hapo, vitu vyenye kutumia thamani kubwa sana kwa ajili ya KAJALA, lakini KAJALA bado haja appreciate, kuonesha kwamba ameweza kukubaliana na kile ambacho HARMONIZE ambacho anakidai kwamba naomba msamaha. Wengi wao bwana waliweza kudai kwamba HARMONIZE anafanya makosa sana, kwamba bora yale magari, ile pesa angenunua hata gari kwa ajili ya mama yake. Sasa baada ya kufanya vile, mashabiki ya HARMONIZE akaona isiwe kesi. Baada ya siku mbili tukaona bwana ameweza kumuita mama yake kutoka basi kule mchini Mtwara, kule mkoani Mtwara mpaka kuja jijini Dar es Salaam, ambapo bwana anaweza kushusha tena gari mpya na kumzawadia mama yake. Sasa hapo kidogo anaweza kuwaziba midomo wale mashabiki ambao walikuwa wakimpiga vijembe sana katika mitandao ya kijamii HARMONIZE kwa kumkosoa kwamba bwana baada ya kununua yale magari aliweza kufanya makosa sana, kwamba bora hizo pesa angempa mamake au angemnunulia gari mamake kuliko kumnunulia KAJALA, mtu ambaye bwana amekuwa akionyesha kama kumthamini lakini hataki kumsikia wala hataki kumsamehe. Sasa mambo haya yamekuwa ni moto kweli kweli katika mitandao ya kijamii for this time, mpaka tunaona bwana HARMONIZE na KAJALA wameweza kurudiana. Hiyo basi unaweza kuona kwamba ni nguvu kubwa sana ambayo HARMONIZE aliweza kuitumia kuweza kurudisha penzi lake pamoja na KAJALA Frida Masanja. Sasa for this time HARMONIZE furaha yake imeweza kurudi, KAJALA pamoja na yeye tunaona furaha yake imeweza kurudi. Huenda japokuwa aliweza kugombana na HARMONIZE, lakini yeye mwenyewe alikuwa anaombea bwana kitu hiki hapa kije kijirudie, kwamba aweze kurudiana na HARMONIZE, na ikawa ngumu bwana kumsamehe HARMONIZE kutokana bwana kwamba yeye ndo aliweza kumtema HARMONIZE baada ya kuweza kufanya yale makosa. Kwa hiyo basi ilikuwa inaonyesha kwamba bado ana chuki ama bado ana hasira, lakini bwana alikuwa bado anampenda sana HARMONIZE. Lakini ndio hivyo bwana, kama tunavyoona for this time HARMONIZE na KAJALA wapo mbioni kufunga ndoa kama tulivyoweza kuona. HARMONIZE bwana ameshaweza kuibariki, ameweza kubariki mahusiano yao baada ya kuweza kumuita huyo shehe ili basi waweze kuibariki mahusiano yao, na hatimaye bwana HARMONIZE ameweza kutangaza ndoa bwana, ndoa yake pamoja na KAJALA kwamba itafanyika muda sio mrefu kuanzia sasa hivi. Tutegemee ndoa ambayo itafungwa kule mkoani Mtwara, nyumbani kabisa kwa HARMONIZE, kule Makondeni bwana, nazungumzia kule Mtwara Tandahimba, kule nyumbani alipozaliwa mtu mzima Rajabu Abdulkarim Ticha Konde aka Bakhresa. Bwana, mambo ndo kama hayo bwana, tunavyozidi kuona katika mitandao, penzi limeweza kurudi upya, penzi limeweza kutaraadadi. Sasa wewe kama mwanafamilia Fredy Mastory, tuwekee maoni yako sehemu ya section, tuambie una kipi cha kusema na una mtazamo gani kuhusiana na hiki HARMONIZE ambacho bwana ameweza kukifanya na kinachoendelea, kwamba yupo mbioni kuweza kufunga ndoa pamoja na KAJALA, kwamba anakurupuka kwa hiki ambacho anataka kukifanya ama yupo sahihi. Tuandikie maoni sehemu ya section, tuambie una mtazamo gani, zeni subscribe kwa taarifa nyingi za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.